Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa MUM ESTHER na niko na neno letu la kumalizia mwezi huu wa Januari 2026. Kuna neno letu la kutupeleka hadi tufike Disemba tukiwa na tumaini kubwa ndani ya Bwana Yesu Kristo ambaye ametukufia na amebeba uhai wetu. Haleluya. Nataka tusome na wewe kutoka kitabu za Ezekieli mlango wa 37 kuanzia pale namba 12. Therefore, the sovereign Lord says, my people, I'm going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Then you, my people, will know that I am the Lord. When I open your graves and bring you up from them, I will put my spirit in you, and you will live, and I will settle you in your own land. Then you will know that I, the Lord, have spoken, and I have done it, declares the Lord. Sijui kama umejua mwaka 2025 umeishi kuwa umezikwa. Umeishi kuwa umezikwa. Na ni Mungu amekutoa kwa kaburi, amekutoa kwa kaburi ndiposa unaona unatembea mwaka 2026. Ndiposa unaona unafanya tumambo twako. Kumbuka 2025, tule tumambo tulikuwa tumekuzunguka. Shida hapa na pale, hospitali hapa na pale, kulala njaa, kukosa karo ya shule, mambo mingi mingi, a lot of irrelevance in your life. Ni kwa sababu ulikuwa umezikwa. Na ulikuwa umezikwa kwa njia gani? Kuna watu wanachukua mshanga yako ya miguu, kuna watu wamekata nguo zako, kuna watu wamebeba nywele zako, kuna watu wamekuokopa pesa. Hata kwa video ingine kuna mahali nimeongea, ukumbuke lending of money carelessly. You can create a door for the devil. Kwa hivyo kupitia hizo vitu umeishi kuzikwa na Mungu amekasirishwa na hiyo jambo. Watu wanabeba vitu za watu wengine, za wenzao, sababu hawataki kukuona ukiendelea, hawataki kukuona ukiendesha hiyo gari, hawataki kukuona ukilala hiyo nyumba smart ulijenga, hawataki kukuona, yes, hawataki kuona mambo yako yakiwa sawa, hawataki kukuona ukiwa na afya. People are very evil. Hata Pauli alisema Ephesians 5 number 15 akasema be careful on how you live. Do live as a wise person. Do not live as an unwise person, for the days are evil. Watu hata hawaelewi. Yes, sisi sote ni mchanga, wabebe tu mchanga, lakini wajue hata wao bado ni mchanga. Atazika mtu leo naye kesho azikwe. Lakini we have to be very careful. Tutafurahia hata tuko na hope kubwa ya kwamba Mungu anatuambia he is opening up the graves from where and bring his people from out of them, the graves from where his people have lived being buried. Anasema ninafungua makaburi. Jehova anafungua makaburi ya watu wake. Watu wamesikana sana, mumesika watu wengine sana, lakini elewa ya kwamba Jehova anafungua makaburi. Huu mwaka 2026 hautakaa kwa kaburi, utaenda ukiwa hai. Anasema I will give my people my spirit and I will settle them. He will possession us, kwa sababu ako na nguvu. Jehova ako na nguvu. Our Abba Father. Romans 8 number 11 anasema if his spirit is in us, that spirit who raised Jesus Christ from the grave, separated him, yes, from the dead. It is the spirit who is in our mortal bodies. If we, and ndiposa mpendwa, nimekuwa nikikuarifu wewe kuwa mtu wa kukaa na roho, wewe mtu kuwa mtu wa kutembea na roho, kwa sababu sisi si gethegethege tena. Wewe utakuwa ukiomba ukisema ati niĩ ndĩ gĩthegethege tĩri tũhũ tũhũ mutheri. Wewe si gĩthegethege. Kumbuka Mungu alikuumba, akachukua mchanga huo, akautemea mata yake. Sasa hapo, kutoka hapo wewe si gĩthegethege. You are something that is created, formed in the image and in the likeness of God. Akakupulizia pumzi yake, na pumzi yake ndiye huyo roho. Roho ni maji, hiyo ni maji ulimwagiliwa. Yes, ukitaka kufanya mchanga matope unamwagilia maji. Jehova akamwagilia maji yake, na maji ni Roho Mtakatifu wake akatumwagilia. We have life in Christ Jesus. And again, the Bible records that it is the garment of righteousness that has sustained us. The garment of righteousness. Hiyo nguo Jehova Yesu Kristo aliyoivaa ambayo imepakwa damu kutoka kichwa hadi miguu. That is the garment that made God to send his Holy Spirit into the grave in order that he quickens the resurrection of Jesus Christ before it is defiled by the decaying of the graves. That garment is yours. It has covered you. That garment, it was preserved because of you and because of me. Do you remember? Kuna wamama walikuwa wameenda kaburini mapema sana. Walikuwa wanamwambia, wanaulizana, na tukifika kule nani atatuondolea jiwe? Na walipoingia pale kaburini hawakupata Yesu. Walipata mtu pale ambao alikuwa ameondoa jiwe na ameikalia. Unafikiria huyo ni nani? Huyo ni Yesu, huyo ni malaika wa Jehova. Alikuwa ameondoa jiwe tayari. Haleluya, haleluya. Alikuwa ameondoa jiwe tayari na akaikalia. Na ndipo rafiki yangu mpendwa, ndipo unatakikana uwe mtu wa kushika neno. Na pale unasikia Ezekiel anaambiwa, jaza hii kitabu ndani la tumbo yako. Hata Yohana mwenyewe akaambiwa, jaza kitabu kwa tumbo lako. Mpendwa, katika hii safari tumbo lako linafaa kuwa limejaa kitabu. The scroll. The scroll ni maandiko. Sababu katika hiyo hali umeona ile clip nimekurekodia, record nimefanya na pale ambayo inaongea kuhusu mashtaka. Mashtaka ni ya shetani. Kusikana hii sasa ninakuongelesha hapa ni kwa shetani. Na hapa ujue anatumia watu wale ambao ni maagent wake. The human devils, human agent. Unawapata saa ingine wanakuchokoza, wanakuingilia. Saa ile wewe hata hauna na shughuli na mambo zao, wao wanataka kujua mambo yako yote. Wengine wamekuchokoza, wamekuweka vidole zao kwa mapua yako. Wengine wamekuweka vidole zao mpaka kwa macho yako. Usipokuwa umejaza kitabu scroll, usipokuwa umejaza kwa tumbo lako, tutajifunza. Amen. Tutajifunza kujaza the scroll in our, katika tumbo zetu. Naona wakati Yesu alikuwa anaongeleshana na kina Simeoni, wakati aliwaambia shetani ameomba ruhusa awapepete kama ngano. Kuna mahali pale alikuwa anawaambia Simeoni, na mtakapo simama, maandiko ya katika Luke mlango wa 22 mstari wa 32 anasema, but I have prayed for you, Simeon, that your faith may not fail, and when you have turned back, strengthen your brothers. Huo ndio mwito ule tumeitwa. Wakati huu tunafaa kuwa na mwelekeo mpya. Wale ambao hatukuwa tunaomba, tuanze kuomba. Wale ambao hatukuwa tunapea maombi masaa mingi, tujipee. Kwa sababu watu wa Mungu wako na confusion. Umezungukwa. Umezungukwa. Kuna mahali tutasoma na uone Mungu anaita watu wanyama. Kuna wanyama. Kuna maandiko husema ya kwamba walikuwa wamenizunguka kama nyuki. Walikuwa wanakuzunguka kama nyuki. Na umewahi ona mtu akizungukwa na nyuki vile kunaendanga? Hapa ni kuangalia kujaza kitabu katika tumbo zetu, tupende tusipende ndugu zetu na dada zetu mahali ambako tumefika. Yes. Juu utasukumwa, utaswiftiwa, Tasungukwa, lakini tuko na mahali pa kujificha. Ujue, ushike neno la Mungu, ulishike hivi mahali popote unaenda, kuna neno liko kwa mdomo yako, kuna neno liko kwa mawazo yako, kuna neno liko kwa moyo wako. Unalinena, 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 na hatutashindwa, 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 hawatakuwa na shetani hatakuwa na nafasi ya kutushtaki, kwa maana tumejifunza mahali pale ambako tumeona tumekosea, unahama mara moja, unamwambia Mungu, I have done this but I am sorry. Yes, I have been in jealousy but I am sorry. I have been in anger and I have been in bitterness but I repent, I am sorry. Yes, tukiwa na hiyo, tuko sawa. Tukiwa tunawasamehe wale wametukwaza, tuko sawa. Na ndiposa mama mwenzangu ama my sister and my brother, ninakuambia mchana wa leo hii date 31st ya Januari 2026, washa moyo wako ujawe na neema ya Bwana. Washa moyo wako ujazwe na ujasiri, kwa sababu kile kitu ambacho shetani hujaribu kuweka sana ndani ya mioyo ya watu ni woga. Na ninajua kabisa ukishajua ati kuna mtu amechukua mchanga ya miguu yako, anaisika, ameita jina lako, wengine utasikia kukimbia, kutoroka, lakini utatoroka uende Mombasa, utatoroka uende Kisumu, utatoroka uende Murang'a na uende mahali kwingine, hata uende Amerika, na utakuta watu wa kuzikana huko. Usiwe mtu muoga 2026, usikuwe mtu muoga. Usiunaona wamama walijitia nguvu wakasema, we, wacha tukaangalie mwokozi wetu, wacha tukaangalie. Walikuwa wamejitayarisha kutengeneza mwili wa Yesu, lakini walipoenda pale, walipofika, walikuta tayari Jehova ashashughulika. Amen. Walipata matabara pale, hawakupata Yesu tena, wakapata mtu akiwa amevaa nguo ya white yote, ameondoa jiwe na amelikalia. Elewa ya kwamba lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa umefunikwa nalo kwa kaburi hizo watu wanawekanga. Those evil people. Na huwezi ukaimagine ukiona mwingine mwenye anazikananga ni mtu very smart, lakini uelewe ya kwamba lile jiwe alikuwa amewekelea kwa hiyo kaburi, Jehova ashaiondoa, malaika wake. Ninakusomangia mara Isaiah 60, 62 number 6 kwamba he has placed his watchmen on our walls. And in Hebrews 1 number 7 ya kwamba he makes them flames of fire. Why should you keep on fearing the evil people with their schemes? You should not be fearing. What you are required of is to eat the scroll. Ezekiel akaambiwa na Mungu. Sijui ni Ezekieli akaambiwa moto man, eat the scroll, feel it in your stomach. Hallelujah. Yohana hata naye tena akaambiwa eat the scroll, feel it in your stomach. Eat the scroll, feel it in your stomach. That is what you are required to do in this year 2026, to eat the scroll. Wenye hawajakula jakula scroll wanaenda kwa waganga, wanaenda kukula kule, na wewe kula pande hii ingine ya kwenu. Usigoje ati usemange ati saa ile miguu imeanza kufura ndio unakimbia kwa wachungaji. Saa ile unasikia ati unaumwa kila mahali. Speak the blood of Jesus Christ. Ongeresha air. Speak the blood of Jesus Christ in the air. Speak the blood of Jesus Christ in the realm of the air, in the realm of the dry land, and in the realm of the waters. Don't you understand even the seas were created? Psalms 95. They were created by Jehovah. He is the maker of everything. He is the creator of the universe. Understand that. Hiyo Psalms 95 inasema He is the one Who created the mountains and even their peaks. Yes. And in Proverbs 26 kutoka hapo mwanzo inasema, if there is no cause, there is no curse. Mimi husema no curse, no cause, no curse. Sitalaaniwa kwa sababu hakuna sababu. There is no cause, though there is no curse. Na utatembea vizuri. Usifikirie kuhamahama sababu ya mtu ati anakukimbiza. Wewe kula scroll, lijaze kwa mdomo yako, na utaona ukuu wa Jehova, utaona furaha ya Jehova. Sasa mtu afikirie kukuwekaga husuni, anakurushia doubts, ongezea masaa ya maombi. Kama ni usiku, kama huku unaamuka saa 9 ama saa 10, anza kuamuka, anza kunini kuomba ukisimama. Kama utapiga magoti usikia unalala. Haleluya! Na usikuwe mtu wa kushout. Siku hizi hatushoutingi. Siku hizi hatushoutingi, unanyamaza tu, unaweka ile ya, unachochea kuni ukiwa ndani umekimya, ukiwa ndani umekimya, unachochea kuni, unachochea kuni, wacha joto iwe inampata na kule nje, sababu the days are evil. Utaishi kuhama mpaka lini? Ati jua ati kuna mganga kwa neighbor yako, neighbor wako ni mganga ama mama neighbor yako hataki kukuona. Hapana, siku hizi hatuhamagi, tunahamaga Mungu akisema tuhame. Usikuwe mtu mwoga, sababu if there is no cause, there is no curse. Hautalaaniwa kama hakuna. Na kama kuna laana, kama kuna cause, kama kuna sababu ya kufanya ulaaniwe, unatubu, una repent, una bring repentance. As simple as that. Namwambia Mungu, I know nilifanya hiki na hiki na hiki, niliongea hivi na hivi na hivi. I have been keeping wrongs. Nisaidie Jehova, I have repented. Bring repentance. Kile ambayo unasikia hata woga ni dhambi. Repent. Anga ni dhambi, repent. Usikuwe mtu wa kutangaza ati sitawahi samehea nani. Uhu. Unapea shetani ground mzuri sana ya kuingia, unampea kamlango ya kumuingia. Watu wa Mungu, nitawaachia hapo, na ninajua ya kwamba tutaenda vizuri mwaka 2026, na uelewe kabisa nilikuwa nakuja kukukumbusha, this is the door, this is the gateway to 2026. Shughulika sana ujue ni nini. Usiingie ukiwa na shaka, usiingie ukiwa na woga, usiingie ukiwa na mambo ingine na makelele kelele na mambo kuongea carelessly, na ninajua tutafaulu. Tutatembea na Yesu and we shall finish the race in the name of Jesus Christ. While we are strong, while we stand firm with the word, while we are not crushed. Because Jesus Christ our Savior, he was not crushed. Alifufuka na nguo ya utakatifu haikupatwa kupakwa uchafu wa kaburi. Kwa hivyo nani hatuko kaburini sisi. Sisi tuko hai na tunatembea na tunaendelea na kuhubiri na tunaendelea na kutangaza upendo wa Yesu Kristo, wema wake Yesu Kristo na upendo wake Jehova Yawe na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ubarikiwe sana, tembea vizuri mwenzangu mwaka 2026. Amen.